Nayo familia kadhaa Chochole katika kaunti ndogo ya Mwea, kaunti ya Embu, wanatazamiwa kunufaika na nyumba na vyoo vipya manyumbani mwao ili kuwawezesha kuishi maisha bora. Hii ni baada ya familia moja kutoka Musingini ambayo inaishi Marekani kuanza mchakato wa kujenga nyumba na vyoo ili kuzisaidia familia hizo. Kulingana na Daktari Mutua Ngumbi ambaye anaongoza na kufadhili mradi huo, alizaliwa na kulelewa Mwea na hivyo basi anayajua matatizo yanayowasibu wakazi.
Juu hata ukiangalia hii nyumba wakati kuna upepo, kuna mvua, tunasumbukanga sana juu inaingiza maji na upepo saa zingine inatoa hiyo mabati, tunaachwa hivyo tunanyeshewa. Sasa ningeomba nisaidiwe na nyumba, choo na hizo vitu zingine mkiweza.
Kwa hivyo kama kwa hii boma tulikuja tukaongea na wenyeji, tulikuwa nasoma na wao shule moja, tukaona wako na shida ya choo na shida ya nyumba. Sasa tukasema tutaanza hapo, tutawajengea choo mzuri, tutawajengea nyumba mzuri. Alafu kama kuna usaidizi mwingine wowote ambao tungewapatia, tutashirikiana nao na tutawasaidia.
So our goal is to expand, to help. Not that we are publicizing ourselves or we are targeting anything. It's because God has blessed us. As my husband has said, we went to the same school with these people, but mahali tumefika ni Mungu ametufikisha. Na sisi the little we have, we want also to give them some dignity in this life. I'm also appealing to my people. I know as dry as this village is, we also have some blessed people outside the country, in Nairobi, in different parts of the country. And I know if we come together to help these people, we can do a lot. So we are calling all of you on board. This is not a single-handed project, to come so that we can do it and help these people.
Zamani hii choo ni nikionea huko taoni na kutoka taoni ngaona ni mzuri ngayengewa pile manayenga huko taoni ni mzuri hii ya kukaria.